Mimi ndo nilikuwa nayo siku. Na kwa kuondoka kwake kwa mimi nimefurahi sana. Kwa sababu ametuachia nafasi ya mingi sana. Ni sie tu kuchukana. Kuchukana kawaida, maana tukipanga hata leo ni mie tu. Hapa mimi nitakuwa tu wa kwanza kwa sababu Lilian mwenyewe mimi nikizaa, Lilian mwenyewe anzalie, mimi nikizaa ndio nitakuwa mtu mke wa kwanza.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Kama kawaida, kama kawa, naitwaga Topaz GR Mr. Kabrandi Kadogo. Bana, jioni ya leo tena nimembatisha bimdada fulani hapa. Najua sakata ambalo lipo mtandaoni ni swala la Lilian Queen na Malvo Yedede. Inasadikika kuwa Lilian Queen ameenda kwao kwa sababu ya kuna siku alimuona mme wake na mwanamke mwingine. Hii hapa ni Sadi TV, subscribe, like ya comment wa kwanza kupata update zetu. Nyuma kamera si mwingine ni director Maston. Mimi naitwa Topaz GR Mr. Kabrandi Kadogo. Tuondoke duniani chao. Za jioni.
Salama.
Unaendeleaje?
Nzuri.
Siku ya leo umeshindaje?
Tena vizuri.
Mwa sauti ndogo, shida nini? Unaumwa ama vipi?
Siumwi.
Uko vizuri au sio?
Niko sawa kabisa.
Mrs. Nani tena?
Mrs. Yedede.
Mrs. Yedede. Au sio? Bana, sakata ambalo lipo mtandaoni sasa hivi ni swala la Lilian Queen kurudi kwao, ambaye ni Mrs. Malvo Yedede ambaye umemsema wewe hapo. Sasa nashindwa kuelewa, maana nasikia kuwa kuna siku ambao Lilian Queen alimuona na mume wake na mwanamke mwingine. Sasa hapo nakuja kusikia nakuja kuniambia wewe ni Mrs. Yedede. Hiyo hapo inakaaje?
Mimi mwenyewe ndo Mrs. Yedede. Yeye ni mke wake, na mimi ni mke kwa sababu mimi ni mwanamke. Ehe.
Yeye ni mke na wewe ni mke. Sasa wewe ni mke kivipi wakati yeye ndo anaishi naye?
Yeye anaishi naye na mimi pia naishi naye kwa sababu sisi tuna share.
Nyote mna share. Mna share kivipi? Yaani wewe ndo unakaa naye sana ama vipi? Maana yule pale ni mke na ana heshima yake.
Heshima nayo na mimi pia heshima ninao upande wa mume wangu.
Upande wa mume wako. Mume wako nani?
Yedede.
Yedede. Au sio? Za ndani ndani nasikia kuwa Malvo, nasikia kuwa Lilian Queen ameondoka kwao kisa alimuonaga mume wake na mwanamke mwingine. Kwa hiyo hapo inaleta shaka. Afu kiniambia na wewe pia ni Mrs. Yedede. Sijui kama siku hiyo wewe ndo ulikuwa naye ama alikuwa mtu mwingine.
Mimi ndo nilikuwa nayo siku. Na kwa kuondoka kwake kwa mimi nimefurahi sana. Kwa sababu ametuachia nafasi ya mingi sana. Nimefurahi sana.
Nafasi gani?
Nafasi tu kuenjoy.
Ya kuenjoy. Alikuwa na wabana bana sana.
Maana sana.
Hivi ulikuwa unazipiga simu za usiku na wewe?
Kupiga nilikuwa piga kwa sababu kuogopa ogopa anaweza kunizoea bure.
Kwa hiyo ulikuwa unaogopa anaweza kukuzoea bure.
Ndio hivyo.
Unajisikiaje kwanza baada ya Lilian Queen kuondoka kwao, kukuachia labda mchezo, kukuachia mwanaume utambe naye?
Najisikia tu furaha sana, tena vizuri sana wake, furaha ya kupindukia.
Furaha kupitiliza. Alafu nasikia kuwa mwanamke ambaye alikuwa naye, maana Lilian alisema mwenyewe kuwa kwamba alivyomuona mwanamke ambaye mume wake alikuwa naye alikuwa anamshinda kila kitu. Sasa nikikuangalia wewe pia unamshinda kila kitu.
Mimi namshinda, maana tuanzie kuvaa, mwili yani. Maana tuseme kila kitu nimeshinda.
Kwani wewe unamjua?
Namjua.
Unamjua kiasi gani huyo mke wake?
Namjua tu kiasi kidogo, sio sana.
Sio sana. Ila ushawahi kukutana naye nini ukaongea naye?
Hapana, kuongea kwa nitaongea naye aje kwa mtu na naye. Sina hata muda kuongea naye.
Huna hata muda kuongea naye. Sasa mbona mtu ambaye labda unashare naye baada ya kuondoka huyu ambaye unasema wewe ni mume wako Malvo analia sana kwenye status, anataka mume wake arudi. Wewe umpi vile ambavyo anavistahili ama vipi?
Ah, atanicheka. Maana kumbatia, maana kulia alie tu ila kurudia, maana tuseme kurudia ni kawaida yake kwa sababu ashakazidi kurudia kwao. Kama ni mara tatu, kama mara nne sielewi. Na kwa hiyo mimba ya baby mimba.
Kwa hiyo atarudi tena.
Sijui kama atarudia.
Ujui. Lakini anasema kuwa hasira zake zikipungua atarudi, atazidi kuwabana. Kwa nini usiwahi usichezee fursa muda huu uolewe zako hata leo? Eti.
Yeye arudi tu, maana ni yeye tu akirudia anarudia.
Ajisikie ni yeye.
Ni yeye tu.
Au sio?
Ehe.
Mara mwisho kuongea na brother ni lini ambaye ni Yedede?
Kuongea naye. Niliongea naye leo.
Uliongea naye leo. Mna kipi ambacho mnapanga sasa hivi kuhusiana na kuchukuana?
Hey. Kuchukuana.
Yaani akuoe.
Ni sie tu kuchukuana. Kuchukuana kawaida, maana tukipanga hata leo ni mie tu.
Ujisikii kama utaenda kuwa mke wa pili kwake?
Hapa mimi nitakuwa tu wa kwanza kwa sababu Lilian mwenyewe mimi nikizaa, Lilian mwenyewe anzalie, mimi nikizaa ndio nitakuwa mtu mke wa kwanza.
Okay, kwa hiyo unajipa imani ukifika pale ukimzalia unakuwa mke wa kwanza. Basi tuoneshe kama yaliyomo yamo ambayo Lilian alisema.
Watu wayaone. Kwa nyuma basi kidogo. Wanakuambia sadiki kwa Tomani kujionea. Ndo vitu ambavyo Yedede anavipenda hivyo. Hivi ulimkosha na nini yule mbaba Yedede?
Nilimkosha tu na shape zangu kwa sababu mke wake mwenyewe ana shape.
Kwa ndo ulichofanya ulimkosha nacho sana.
Ndio hivyo.
Pia ulimpendea nini wewe?
Nilimpendea venye yako tu. Ni mwanaume mzuri, maana si mwanaume smart. Na mimi nikampenda zangu.
Ukampenda zako. Bana, na maswali mengi sema muda ni mchache. Au sio? Mrs. Yedede, una kipi cha kutuambia kwanza kuhusiana na sakata ambalo lipo mtandaoni? Maana hata pia mama yako mkwe naye ambaye ni mke ni mama yake ya Yedede naye pia anataka Lilian arudi.
Maswali mingi hiyo.
Maswali yamekuwa ni mengi. Au sio? Basi nimependa sana kwa muda wako.
Sawa.
Asante sana. Guys, nimechukua muda mchache sana kuongea na Mrs. Yedede. Au sio? Sister Samani, njoo. Bana, nilisahau hata kumuuliza jina. Hapa ni Sadi TV. Subscribe, like, comment kwa kwanza kupata update zetu. Hatupoi, hatuboi. Naitwa Topaz DR Mr. Kabrani Kadogo. Nyuma kamera si mwingine ni director Maston. Tuondoke duniani, chao.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.